Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, laana Allahu man dhabaha lighairi llah, amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala atakayechinja kwa asiyekuwa Allah, atakayechinja kwa sababu ambazo sio za Allah. Ndugu zangu katika imani, baadhi ya watu wanachinja kwa sababu ya majini, wanachinja kwa ajili ya mizimu, wanachinja kwa ajili ya sababu zao ambazo si sababu zinazokubalika kisheria. Ukifanya hivyo unaingia katika laana ya Allah, na laana ya Allah maanake ni kutoka katika rehma za Allah, na hili ni katika jambo hatari sana. Mtu anatakiwa ahakikishe kwamba anachinja kwa ajili ya chakula chake cha nyumbani, anachinja kwa ajili ya biashara, au anachinja kwa sababu ambazo zinakubalika kisheria. Unachinja kwa udhiya, unachinja kwa hakika, unachinja kwa sababu zinazokubalika. Lakini isiwe mtu wachinja kwa sababu ya mizimu, wachinja kwa sababu ya majini, wachinja kwa sababu ya zindiko. Huku ni kujipelekea kupata laana za Allah. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika rehma zake, wala asitujalie kupata laana zake. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.